Akieleza namna ambavyo uimbaji umekuwa sehemu kubwa ya maisha yake hata sasa.
Naam, Hamisi, ninashukuru sana kwa kufanya mahojiano hayo na mmoja wa washiriki ambao pia amehudhuria katika mkutano huu wa amani toka juu. Na jukwani kwa sasa kuna kwaya ya watoto kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato Kahama Central. Hawa si wengine, wanaitwa Channels of Blessing. Kwa kifupi wakiwa wanaitwa CoB. Karibuni kwa wimbo moja na Mungu akubariki.
Amri za kusonga mbele, uti wa mgongo wa kanisa la Kikristo ni kuhubiri Injili yake Bwana na kutii mafundisho. Enendeni mkaihubiri Injili. Ni nani aliye mwaminifu kwa amri za kusonga mbele? Ni nani aliye mwaminifu kwa amri za kusonga mbele? Nyamongo Net Event nilitoka juu kwa Baba, yuaja jiweke tayari kuonana na Mungu wako. Nyamongo Net Event nilitoka juu kwa Baba, yuaja jiweke tayari kuonana na Mungu wako. Usalama askari aliyeasi na kukaidi maagizo na kusaliti wito aliyopewa. Ni kuuawa. Wawezaje kujitakia kifo? Unawezaje kutulia ikiwa Bwana amekupa agizo ni amri za kusonga mbele? Kiroho wala hakuna uzazi wa mpango. Nyamongo Net Event nilitoka juu kwa Baba, yuaja jiweke tayari kuonana na Mungu wako. Nyamongo Net Event nilitoka juu kwa Baba, yuaja jiweke tayari kuonana na Mungu wako. Amri za kusonga mbele, uti wa mgongo wa kanisa la Kikristo ni kuhubiri Injili yake Bwana.
Asante sana mtazamaji, na bila shaka umebarikiwa na wimbo huo mzuri ambao umeletwa kwako na vijana wadogo kabisa. Na Baraka, unakumbuka nini hasa unapotazama vijana wadogo wakimtukuza Yesu Kristo kwa njia ya uimbaji?
Nakumbuka zaidi ya miaka 16, 17 hivi nyuma, nami nikiwa mmoja wapo ya watoto Ambao kipindi hicho nilikuwa nikiimba katika mojawapo ya makanisa ambayo yanapatikana katika jimbo hili, hususan maeneo ya Busirime kule, maeneo ya Sabasaba. Kwa hiyo nafurahi na nakumbuka mbali zaidi Hamisi, hasa napokuwa nikiona watoto wakifurahia namna hii.
Na mtazamaji na msikilizaji, hapa anapata nafasi ya kuzungumza na mama. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa faida ya mtazamaji, nazungumza na nani mama?
Mimi naitwa Elizabeth Shedrack Monata, ni mshiriki wa kanisa la Kiwanja.
Mama, enzi za ujana wako ulishawahi kuwa mwimbaji?
Nilishawahi kuwa mwimbaji katika kanisa la Mennonite, nikiwa nashiriki katika nao nani sauti ya kwanza ilikuwa ni mwaka 75.
Na baada ya hapo uliendelea kuimba au baadaye baada ya baba
Baada ya hapo sikuweza kuendelea kuimba, ndio baadaye nikaja nikaolewa, nikaja nikajiunga na kanisa la Wasabato la Kiwanja.
Hata sasa uimbaji una nafasi gani hasa katika maisha yako?
Yaani kwa kweli uimbaji unafurahisha sana, hususani tukiona watoto wadogo kama hao wanavyoimba mbele yetu. Tunaomba wazazi wawaruhusu watoto wao washiriki katika uimbaji.
Na pengine una kijana wako yote ambaye ni mwimbaji?
Mimi nina binti yangu ambaye ni mwimbaji, anaimba katika kwaya ya Furaha ambayo ni mwenyeji wa kanisa la Nyamekoma.
Pengine tuambie, umetuambia kwamba ulianza